Na mtazamaji wa KM Media, nipo na Platform. Mambo vipi?
Bwana poa bro.
Uko poa?
Shukrani sana.
Good performance.
Shukrani, shukrani.
Nini siri ya performance nzuri?
Nadhani ni kujiandaa, lakini pia ishakuwa damuni sasa, ni kazi yangu kama watu wanavyoamka wanavyoenda maofisini. Kwa hiyo na mimi ndo ofisi yangu, kwa hiyo lazima muda wote niwe tayari kwa ajili ya kushambulia.
Ngoma inaenda, tutegemee nini? Video kali au nini? Maandalizi yake yakoje?
Tunaipush, kuna Unicampus ya Wololo tunakuja nayo. Nadhani wiki ijayo nitazunguka vyuo baadhi ambavyo nitaweza kufanikiwa kuzunguka, ambavyo sitaweza kuzunguka basi watanisamehe, lakini tunakuja na Unicampus Wololo, kwa wanavyuo wajiandae kwa hilo, lakini pia video ya Wololo official itatoka.
Kuna notion au rumors fulani ambazo zinatembea mjini kwamba Platform bwana, kwa sababu kishakuwa kwenye system fulani huenda akawa mahusiano yanamvuta, anajisahau kufocus sana kwenye mziki. Nini siri yake hiyo?
Kiukweli hapana, kwa sababu Mahaba yapo, lakini kama unakumbuka mimi nishawahi kuwa na mahusiano ya public, lakini after hapo nikatulia kwanza.
Mahaba.
Kwa hiyo tayari nilishaona mahusiano ya public yalivyo, madhara yake, impact yake. Nikataka kupumzisha akili yangu ni focus kwanza na mziki, na ndio hapo tulikuja na maana nipenda hayo fall wivu, si unaelewa? Nadhani this time sasa ni muda wa mimi kupublish, watu wakae tayari kwa ajili ya kumpokea shemeji yao.
Okay. Tukutoa wewe lakini ukaevaluate jamii yetu ambayo tunao hususan katika wasanii. Mtu akishakuwa kwenye piki, audience wanamwangalia, mapenzi, kila mtu atakupenda, kila mtu atakuona una namna fulani ambayo huenda ka benefit kutoka kwa wewe. Wewe unafikiri ni kitu gani ambacho wanaume tunataka tujifunze hususan tunapokuwa katika mazingira kama haya?
Ya kimahusiano au ya ustaa?
Yeah, ustaa.
Kwanza lazima usiuendekeze ustaa sana unapokuwa kwenye jamii, kwa sababu ustaa ulivyo unakutengeneza ujione wewe ndo bora kuliko hata wengine, kwamba mimi si wananijua, lazima waniogope, waniheshimu, unaelewa? Even hata watu wanaokuzunguka timu yako nzima unaweza ukaichukulia poa, kwa sababu unachukulia mimi tayari ni star. Kwa hiyo chochote ninachokiongea watanisikiliza na watanitii, unaelewa? Lakini inakuwa sio hivyo. Unapopata ustaa ni sehemu ya wewe kukumbuka kwamba nilikuwa kama yule, kwa any time hii nafasi niliyokuwa nayo naweza nikashuka na nikaa tena kama yule. Kwa hiyo lazima uheshimu hiyo nafasi na uheshimu watu ambao wame make sure umesimama hapo ulipo.
Kuna upendo, kuna utu, kuna kujituma. Ushaelewa? Katika process ambayo tunaoifanya ya harakati zetu mpaka tunaweza tunafanikiwa tunakuwa somewhere pale. Wewe unahisi kitu gani ambacho wewe unataka kukirekebisha uende kwenye ile level unaoitaka?
Nadhani hapa ni kuongeza juhudi, kujituma.
Kujituma.
Kujituma, lazima passion iwe kubwa, juhudi ziwe nyingi ili uweze kufika kwenye level ambayo wengine wamefika au wengine hawajafika.
E bana, naongea na Platform katika sehemu ambayo huwezi kutegemea. Hii ni KM Media, upo na Mlindo Shots. Maybe anaweza katupa shout out fulani, hem tupe shout out katika audience wa KM Media.
Yeah, bwana, mambo vipi? Ni Platform hapa ya K Bundi. Natazama KM Media. Keep watching, usibanduke.
Thank you man. Thank you.